Mwaka huu 2021 ni mwaka wa kipekee sana kwa msanii Alikiba ambaye ameamua kwa sasa kutudhihirishia kwamba ana uwezo wa kuachia kazi back to back. Tofauti na vile ambavyo tulikuwa tushamzoea, anaweza kuachia kazi akakaa kwa muda mrefu, labda anaachia kazi mbili kwa mwaka mmoja ama moja tu ndani ya mwaka mzima pia. Kwa mwaka huu ameachia kazi back to back. Alianza na Ndombolo, ikaja kazi inaitwa Salute alomshirikisha Rude Boy kutokea nchini Nigeria. Na sasa hivi pia the latest single ambayo imetoka hivi karibuni, hivi majuzi tu, ni single ambayo amemshirikisha Mayorkun kutokea kwenye lebo ya DMW ya Davido, na single inaitwa JEALOUS. JEALOUS single kutokea kwa Alikiba na Mayorkun ndo latest single kwenye library ya kimuziki wa msanii Alikiba. Na ukumbuke alisema kwamba kwa mwaka huu anakuja na album yake, na pia aliweka kambi nchini Nigeria na kushirikiana na wasanii kadhaa akiwemo Mayorkun kupitia hii single, lakini pia Rude Boy. Hawa ni baadhi tu. And kwa hizi kazi ambazo kwa sasa naziachia back to back, huenda pia zikawa ni miongoni mwa kazi ambazo zitapatikana kwenye album ya msanii huyu ambayo mpaka hii leo hajasema jina la album yenyewe. Sasa kutokea nchini Nigeria kuna hili jarida ambalo linaitwa AFRONEXT Weekend Riddims. Hao ni watu ambao hujihusisha na kukusanya baadhi ya ngoma mpya ambazo zimeweza kutoka kwa wiki nzima, hasa za wasanii kutokea pale pale nchini Nigeria, na kuzijumuisha na kisha kuwapa taarifa watu kuwa hii ndio list ya ngoma ambazo zimeweza kutoka kwa wiki hii. So kama hujapata nafasi ya kuweza kuzifuatilia, it's your time. Ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hasa kupitia Instagram. AFRONEXT Weekend Riddim this week wameweza kuachia list ya wasanii ambao wameweza kuachia ngoma mpya kwa nchini Nigeria, and story posting ni kuwa kupitia kazi ya JEALOUS, Alikiba ameweza kuingia kwenye hii listi ya wasanii ambao wameachia kazi mpya kutokea pale nchini Nigeria. Msanii wa kwanza ambaye ameweza kuwekwa kwenye hii list na AFRONEXT Weekend Riddims ni Fireboy DML kupitia kazi mpya inaitwa Peru. Msanii mwingine kutokea pale pale nchini Nigeria anaitwa Ajebutter 22 ameweza kuachia single inaitwa Unconditional, yuko na Oxred. Ajebo Hustle ameachia mixtape inaitwa Capos Lifestyle. Kuna msanii mwingine anaitwa Check ameachia single inaitwa Call Me Baby. Hii ni ngoma mpya imeachiwa this week. Sarz ni producer mkubwa tu ambaye amefanya kazi na watu kama kina Olamide, Wizkid na wasanii wengine kutokea pale pale nchini Nigeria. Ameachia EP inaitwa Sweetness. Hii ameshirikiana na Obong Jaya. Devi, huyu ni msanii kutokea Uingereza ambaye ana asili ya Nigeria, amemshirikisha Wizkid kwenye single inaitwa System, imetoka wiki hii. The Kazes ameachia kazi mpya inaitwa Rihanna. Kid Cards ameachia single inaitwa Top Member. One Year pamoja na Buju ameachia single inaitwa Two Times. Alikiba ameingia kwenye hii listi na single ya JEALOUS ambayo yupo na Mayorkun. Wasanii wengine hapa ambao wamehusu kwenye hii listi ni pamoja na Aramide ameachia Bitter Sweet EP, Ogranya ameachia single inaitwa Caribbean, First the Banton ameachia Original Dance Machine, hii ni album, na May J ameachia single inaitwa Good Life. So hawa jamaa hivi ndivyo vitu ambavyo wanafanya AFRONEXT Weekend Riddims. Wanajumuisha album, EP ama single projects ambazo wasanii wanaziachia kwa wiki hiyo, hasa kwa pale pale nchini Nigeria. So Alikiba ndo msanii pekee kutokea hapa nchini Tanzania ambaye amepata nafasi kupitia hii single ambayo kamshirikisha msanii kutokea pale pale nchini Nigeria, JEALOUS. Kwa sasa ambacho tunasubiria kupitia hii single ya Alikiba ni video tu, kwani ukiangalia artwork ya hii ngoma ya JEALOUS utagundua kabisa hii ni kama wameweza kucapture kwenye scene ya video ya ngoma hii. So get ready for some magic. Alikiba featuring Mayorkun, single inaitwa JEALOUS. Hii hapa ni SNS.